Mohamed Idi jina langu, na hili eneo lina changamoto. Kwa mfano kama wezi nini, tukilinda sungusungu wanakimbilia hapa hapa katika hili eneo, na watu kibao wanajua kwamba hapa watu wanabakwa, wananyang'anywa vitu vyao hapa usiku. Kwa hiyo mimi ombi langu niko naomba ni hili eneo tufanye shule na hospitali, kwa sababu likikaa tu hivi hivi mpaka miaka mingapi litakaa hivi, kutoka watu wanaibiwa nini kila siku, wezi wanakimbilia hapa kila siku, na kwa hatuelewi, kwa sababu ile eneo lipo karibu na mjini na nyumba za watu.
Naitwa Maimuna Salum. Kiukweli kuhusiana na hili eneo la hapa, kama mwananchi wa eneo hili, kiukweli hili eneo linaleta kazia kubwa sana kwa wananchi, hususan watoto. Watoto wetu wanakuja katika hili eneo kujificha, yani wanaweka kama makazi wanafunzi. Yaani mwanafunzi mtoro anaacha kwenda shule anakuja kujificha katika hili eneo. Lakini pia wavuta bange wanakuja wanakaa katika hili eneo, wanaweka kambi zao. Lakini pia kuna baadhi ya watu wazima wakipitisha hapa usiku wanakuwa wanakutana na wale wezi wanawakaba. Kwa hiyo hili eneo kiukweli kwetu sisi wananchi linatuumiza sana. Ndio maana tumefikia hatua ya kuiomba serikali ikiwezekana ile eneo waongee na muhusika litaifishwe tuweze kuwekewa shule, kwa sababu pia shule sisi shule yetu ya msingi huko watoto wetu wanaenda mbali.
Ni mkazi wa Dovya. Mimi nimesimama hapa na kuongea kuhusu eneo hili. Eneo hili lina changamoto kubwa sana. Eneo hili linafuga wanyama wakali ambao watoto wakipita wanawatishia na kuwang'ata, na eneo hili lina wadudu wakali, nyoka. Eneo hili linafuga wezi, linafuga wavuta bangi eneo hili. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, naomba uchukue hatua kwa kupitia eneo hili litusaidie na sisi.
Mohamed Mandai, mimi ni mkazi wa hapa maeneo haya na eneo hili la jirani na hii eneo. Mimi ni mjumbe wa eneo hili. Kwa kweli napata changamoto kubwa sana kupitia kwa wananchi wangu, kwa sababu hapa pana ubakaji, pana wezi wakifukuzwa huko wanakimbilia humu, na nashukuru walinzi wangu wa ulinzi shirikishi wanajitahidi kupambana usiku, lakini nao pia wanaishi kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu wakifukuza mwizi akiingia humo na hawawezi kuingia kwa sababu eneo limekuwa pana sana, naweza kukuta maadui mengine wakapambana nayo wakapoteza maisha yao. Kwa hiyo kikubwa kwamba ninachokiomba serikali wajaribu kuiangalia kwa pande zote, yani kwa sababu inaonyesha kwamba hili eneo linafuga wauni kama ninavyosema wavuta bangi, alafu pia kuna nafikiri kama miaka mitatu minne iliyopita mpaka majambazi walikuwa wanatoka huko kuja kufanya mambo yao, maandalizi yao walikuwa wanapitia humu. Wakitoka hapa ndo wanaenda mtaani kwenda kuwabomoa kwenye maduka ya watu na mazingira mengine. Kwa hiyo naiomba serikali kama kuna jambo lolote la kutathmini, kumuongea mwenye shamba, kutathmini naye, kwa sababu kwamba tuna kero hata sisi shule tuna hatua ndefu sana, kwa sababu hapa tulipo kuna kilomita karibu 15 au 20 na mpaka maeneo ya shule, alafu tunavuka barabara, kuna mito, kuna mifereji. Kwa hiyo mvua ikinyesha watoto wetu wanakuwa waendi shule kwa sababu ya changamoto ya mifereji.
Hizi kero na malalamiko nimeshakuwa kuletewa ofisini kwangu dhidi ya wavuta bangi na wakabaji, lakini pia watu wengine walifika mbali kwamba, lakini sikuwa na ushahidi nayo kwamba mpaka kuna watu wengine inasadikika wanakuja kuzikwa humu kimya kimya. Swala hilo ambalo lililetwa na wananchi, lakini pia kama ulivyomsikia na mjumbe washe kuniletea hiyo kero hiyo. Ni kweli waliniletea kero ya kazi hii. Ni kweli kama unavyoona eneo ni kubwa, inasadikika kuwa takriban kama eka 8 au 7, sababu sijalipima vizuri. Imekuwa kazi ya kubwa kama unavyoona machaka, na bahati mbaya kwa sababu tayari umeona kenge mwenyewe hapa anapita. Kwa maana hiyo imekuwa ni kazi kwa wananchi, lakini pia kwa watoto. Lakini pia katika eneo hili imekuwa hatarishi kwa sababu watoto wetu wengine wanaletwa kuja kubakiwa humu. Tumekuwa na kipindi kigumu, watoto wanakuja wanaletiwa humu, wanaletwa katika polisi, alafu pia kuna njia nyingi. Pia katika swala la ulinzi na usalama, walinzi wetu tuna walinzi shirikishi pamoja na polisi wanatupa ushirikiano wa kutosha, lakini shida inakuja ni kubwa. Je, utakuwa unaweka walinzi mara kwa mara? Ni jibu ambalo haiwezekani, kwa sababu walinzi wetu natakiwa ndio wafanye doria kwenye majumba mengine. Kama unavyoona eneo limezungukwa na majumba, lakini eneo hili limepakana na hapo makaburi kama unavyoona pale makaburi.
Sasa wanapoingia kuwakamata inakuwa inashindikana, kwa sababu kuna njia nyingi au wanakimbilia huko, wanakimbilia huko, kwa sababu wanakuwa wamefanya nini? Wamejipanga. Kwa hiyo kazia hiyo ipo. Kingine ni kwamba wananchi wa hapa pamoja na mimi pia naungana nao kuiomba serikali kupitia kwa mkurugenzi, lakini Mheshimiwa Rais, lakini pia tutamhusisha na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani na vyombo vinavyohusika na Mheshimiwa Waziri kwamba tunaomba ili eneo hili basi tupewe kwa ajili ya matumizi ya shule, kwa sababu ukija kuangalia Mheshimiwa Rais ametujengea shule nyingi sana huku ikiwemo, lakini sema ziko mbali kiasi kwamba shule iko Dovya pamoja nyingine iko kule Chamanzi, lakini pia mpaka ikaonekana kwamba kwa sababu tulikosa eneo la kujengewa shule mpaka shule nyingine ikapelekwa kule Bamia kwenye mtaa mwingine. Lakini kwa kweli eneo lipo na vigezo vipo vya kuweza kujenga shule, basi tungeomba kwamba serikali itupe tuweze kujenga shule, na wananchi wako tayari kujitolea kwamba wataweza kuchangia matofali na kadhalika na vifaa husika ili tuweze kujenga shule ili tuepukane na hii kazia, hasa inaponyesha mvua. Lakini kwa sababu mtaa wangu ni mkubwa sana, mtaa wangu ni mkubwa sana, lakini pia una wakazi wengi sana, una wakazi takriban ya 46,000 na ni mtaa mkubwa sana. Kwa maana hiyo niombe serikali na mimi waweze kutusaidia ili tuweze kujenga hapa eneo hili shule. Kweli baada ya kuniletea malalamiko wengi wananchi hapa walikuja kuandamana, ilivyokuwa vinakisiri vile vitendo, walikuja kuandamana ofisini kwangu, na mimi nilichukua jukumu la kumwita mwenye eneo, ni mama, jina limenitoka kidogo, na niweza kuzungumza naye nikamwambia, mama, basi ili eneo kama ikikupendeza basi tuombe serikali iweze kukufidia, lakini yeye alikataa, naye ameshakuwa ni mzee. Sasa imekuwa changamoto sasa, kama unavyojua kwamba ni mali yake, japo halijapimwa kwamba imepimwa kwamba ina hati, ni eneo tu ya mazingira tu ya hizi nani za kawaida, halina kwamba lina hati ya moja kwa moja. Hiyo ni tu eneo ambayo watu walikuwa wanashika maeneo ambayo amenunua, ni kweli ni la kwake, lakini sasa uwezo wa kuliendeleza naona hakuna.